Vijana waliookoka, bajene, heri sisi tuliokoka. Haleluya. Si bajene ambao tumeokoka, ambayo Yesu ametusélectionné. Vile bajene viko mingi hapa Kamanyola, bajene viko mingi hapa Kamanyola, lakini Yesu alitutosha shie bajene ba bien, bajene ba valeur, bajene ambao kama vile Daniel alisema sitakula chakula cha mfalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitaingia katika madésordre za Kamanyola, si vile? Sitaingia katika ulevi wa Kamanyola, si vile? Sitaingia katika usharati wa Kamanyola. Si wale wajene. Haleluya.
Amen.
Heri sisi wajene ambao tumechaguliwa na Yesu. Amen.
Amen.
Mimi nafurahi sana kwa hapa. Kumbuka na nyinyi mngali wajene amkuyaka tulikuwa na president wa zamani jina yake ilikuwa Mobutu. Na anakumbuka jina yake Mobutu. Msikia tu. Ya. Alikuwa anasema natiaka motema na ngai na babérets rouge. Maana alikuwa anatia motema yake kwa pamoja hivi. Na mimi natiaka motema yangu kwa jeunes.
Amen.
Haleluya. Bajene. Bajene. Na Mungu naye ni vile vile. Maana bajene, la jeunesse c'est la force d'une église. Haleluya. Est-ce que mnajua ile kweli? Bajene, nyinyi ndio nguvu, nyinyi ndio miguu, nyinyi ndio force ya église.
Ndiyo.
Lakini tena nyinyi wajene ambaye mumeokoka, ambaye mnajua kama qui est Jésus, mnaogopa Mungu. Haleluya. Banasemaka hivi, banasemaka sema jeunesse, mie pour moi la jeunesse c'est une colonne et l'espérance, espérance ya kanisa. Iko sawa vile hii pilier ya kanisa na espérance ya kanisa ni nini? Njo gisi mimi naidefinira. Mimi sisemaka seme ni njo kanisa ya kesho, hapana. Nyinyi njo kanisa ya leo. Haleluya.
Amen.
Juu kusema wanasemaka sema la jeunesse c'est l'avenir du pays. Hapana, mimi nasema la jeunesse c'est le présent du pays.
Amen.
La jeunesse c'est la force d'un pays. La jeunesse c'est la force d'une église. Alléluia. Tutasoma katika kitabu cha Timothée, 1 Timothée 4:12. 1 Timothée 4:12 nasema hivi. Mimi nilikuwa natayarisha mafundisho mu Français, lakini nitasi pastor aisome mu Kiswahili. Anasema hivi, que personne ne méprise ta jeunesse, mais sois un modèle pour les fidèles en parole, en conduite, en amour, en foi et en pureté. Tusomee mu Kiswahili tafadhali.
Timotheo wa kwanza sura 4 na mstari wa 12. Hivyo
Ndio.
tusome katika jina la Yesu Kristo. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Asiudharau ujana wako
bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
katika usemi, mwenendo, upendo,
Amen.
imani na usafi, la pureté. Mimi niko nagusia hapo sana, mtanisamehe. Mimi siye yenu, lakini mimi naona kama bajene wengi wameharibika na pombe. Mimi naona kama bajene mingi wameharibika na usharati. Na sipendi watoto wangu watombe mwele piège. Mimi sipendi, natuka naomba Mungu awaepushe ile piège ya usharati, ya pombe, mtoke kule. Ndio tulisema leo tufanane nani? Daniel. Alikuwa Babiloni, vya mingi viko napitikana, lakini yeye akasema hapana, sitakula halali, mie niko mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio tulisema na niliwaambia kama jeunesse, nyie ba jeunes hamuko comme le dit wanasemaka sema nyie muko église de demain. Niliwaambia kama nyie ndio église ya leo. Mungu aliwatia hapa kwa hii génération pour que mubebe Mwangaza yake. Mwangaza sasa hivi mnapendeza grave. Niko na bagarçon hapa, garçon ya bien. Ona hiki. Kia bien. Kigarçon ya bien. Angalau la fille bazuri. Maana mnaangara ile hapa. Na ile lumière ndio Mungu anapenda muende nayo kule nje. Wasiwaone tu nje mnapendeza, lakini pia ndani. Haleluya. Mungu mushaine, muangaze katika matendo yetu. Ndio tulisoma hapa. Tulisema hivi. Mko modèle. Mko ba modèle. Modèle na nini? Modèle ndio wanaangaliaka hapo. Modèle maana yake ni kitu wanaangalia. Kama mtu anatengeneza mtu gari, banaanza kwa modèle. Kisha wanafunza bashatengeneza hii. Na mama mnajua mamode. Si unakamataka sema ibaya ya mwingine unasema nipe modèle wa. Si vile? Sasa nyinyi ndio modèle. Kule nje kila mtu anaweza penda abaike, abafanani, akuisanie. Ndio vile tunapenda bashene ba Kamanyola bakuu. Batu bakubwa wanaangalia sema ule fi wa Kamanyola ya anapendeza na amuige kwa matendo. Haleluya. Mnanifuata bafie. Bale bagaso bale bagaso ba nje bale ba Babylon basi badanganya. Juu ya pesa kidogo kidogo ase mwende mujiharibishe. Mimi niko clair na nyinyi. Musifanane batu ba Babylon. Na muko kanisani mujichunge, mukuwe purifié, mukuwe safi mbele za Mungu. Haleluya.
Amena.
Na maneno yenu yapendeze Mungu, isikuwe maneno ya kutu. Juzi nilisema kuchambana, labda kusema vitu yenye haina maana, uongo, tuache vile majeni. Eh? Biblia inasema hivi, que personne ne méprise ta jeunesse. Jeunesse ya mtu ndio nguvu ya kanisa. Nguvu yetu hapa Kamanyola ni nyinyi bajeni. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kukimbia kubeba injili huku na huku. Haleluya. Mtaibeba namna gani? Kwa kuitangaza la bonne parole. Mtaibeba namna gani? Kwa ushuhuda ambao kila mtu ataona ndani mwenu. Amen.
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 Amena.
Kwa hiyo mimi nasema hivi, hamuko futur ya kanisa, nyinyi muko présent. Nyinyi ndio force ya kanisa. Nyinyi ndio force. Nyinyi ndio mko na mungana akili ya kutafuta kucréer ma initiative mu makanisa. Eh? Hii mnaangalia. Mimi nilishangaa huo mtoto mwasi yuko hapa. Niona anafanyia video moja hapa ya masomo. Ni jeune wangu, enjo huyu. Créativité. Ananitengeneza kitu ka bien. Nikasikia bien, nikasema wetu ule. Na mimi nikasikia fier. Na nishakaipartager, nishakaituma tuma. Basi nasema jeune wa Sayuni Kamanyola huyu. Amen. Créativité ni nyinyi, msijifunge. Mko mnajua jinsi ya kucreate mavitu. Hapa ni kwetu. Haleluya. Mungu ametupatia kanisa ili tuongozane, tubebane mbele. Na mkuwe na ile façon ya kuanza kucreate vitu. Nilikuwa nasema yeye ameanza create, lakini tutaitumikia ile kazi. Haleluya. Ile creation yake ikomae. Haleluya. Na wewe kama vile vile unaweza kuwa na initiative yenye inaweza kukomalisha kazi ya Mungu. Tunaingojea. Kanisa inaingojea. Haleluya.
Amena.
Haleluya. Ndio nilisema hivi, nyie ndio creativity, nyie ndio mnajua create, nyie ndio mko na vision nzuri.
Amen.
Si basi atolete na mbali. Lakini je, ni macho yake iko unaona bien. Unaona kama la mama sasa unataka wanataka shona nguo, sana tatia ibuzi mu shindano, anaitaka ndio bajene. Kwa nitilia hii. Ya haulete. Ni wewe jeune ungana na macho, ungana na vision iko clair. Na ndio maana sisi tunataka na sisi katika kanisa letu tuwe tuko na bajene ambao wako ba visionnaire. Ni hamuzione tu kama no, muone mbali. Msijilimite ku vision yenu. Haleluya. Lakini ile vision yetu kwa cadre mu kazi ya Mungu, kwa centre parole de Dieu. Haleluya.
Amen.
Basi mko mnanisikia? Mbona kwa sababu mnanifuata vraiment? Tushasema juu ya creativity. Na nilisema kuko kijana mwenye alinifurahisha na aliniimpact na mimi nafurahi sababu uko creative.
Na mimi naomba bajene mukuwe créatif kwa kazi ya Mungu. Amen.
Amena.
Na bajene banakuwa caractérisé par le courage. Mzee anaweza penda afe kitu, mais mwili haimpermettre tena. Huku vitu nilikuwa nafasi nilikuwa ningali akili ningali jeune, hata kama ni ningali jeune. Huku vitu nilikuwa nafanya leo siwezi nifanye. Hata kama ningependa, mais jeune iko na courage. Bajene msijionee, na Biblia inasema mtu asizarau ujana wako. Est-ce que mnanisikia?
Ndiyo.
Mtu asizarau. Na mtu anaweza kuidharau sababu wewe peke unaidharau. Ule mtu y compris toi-même, na wewe peke usizarau ujana wako. Kuko baba moya nadhani ni c'est un ami, tunakuwa naye Belgique. Anakuwa il doit avoir 70 ans maintenant. Ashakuwa 70 au 72. Anapenda kwa jeune. Sasa kila siku anasema wakunipa 25 ans. Wakunipa 20 ans. Nani anipe hayo tena? Ataitosha wapi? 20 ans fini ishaenda. Ah, wakunipa 20 ans. Bajene Mungu mna négliger les 20 ans yenu. Msinéglige 20 ans yenu. Muitumikie, haleluya. Muitumikie kwa kazi ya nani? Kwa kazi ya nani? Kwa utukufu wa nani? Mbona mko mnajibia? Si wasikia hata. Muitumikie kwa utukufu wa Mungu. Nilifurahi sana kama huyu kijana alifanya ile video. Ilinifurahisha, Mr. Badangani. Niliona créativité. Leo tuko mu ère ya nouvelle technologie. Unaona nyie nimeuliza mna Mobutu bamiga bamiga. Oro ni president wa jana, hapa jana. Mie kwangu ni hapa jana. Sio kama mlikuwa kwa mna zamani huku kwetu, zamani kulikuwa na telefoni. Telefoni ni ulikuwa unafanya una forme numero unafanya krrrr, kinarudia. Unafanya tena krrrr, kinarudia. Hamuko nabi. Leo mshakuwa mwa hivi ma GSM. Na telefoni ndio vyote njo. Sasa ni njo période ile ya jeune. Tulitiaka masomo hapa, nilifundisha kama mnakuwa mapasteur ya informatique ya vile. Oh. Labda ndazungumza na pasteur akaanza na jinsi ya kuformer watu tena waingie tena zaidi mu formation informatique. Na msiku mnaregea, sasa watu mnaform ma formation ya vile, mna profiter. Mnaingia na nyinyi mko mnajua qu'est-ce qui se passe dans ce monde. Sio mwanafundisha kwa wala vya kufanya nini. Lakini nadhani yeye peke alikamata hapa na hapa na hapa hapa hapa. Créativité ana développer. Na kisha atakuwa grand. Sana kuwa grand hapo sasa. Sababu iko na créativité, iko na vision. Haleluya. Mimi naomba kila jeune akuwe na créativité na vision ndani yake. Shetani asiue ile richesse yako. Juu kila mtu iko nayo, kila jeune. Na shetani anapendaka aibomoe. Na anaibomoa kwa nini? Zambi. Zambi ushaanza ingia mlevi. Mlevi anawazaka nini tena? Sikunywa tu pombe. Na kulewa. Haizi waza hata kucreate quelque chose. Haizi weza ati na mimi asemi naona ka jardin kiko hapa, acha nitengeneze maua mzuri. Mlevi haizi waza vile. Mais wewe jeune unaweza sema ah, hapa ndeza kutengeneza hivi, ninaona tufanye hivi, tuna karanger bien. Ça c'est la jeunesse, c'est la force de la jeunesse. Et c'est ce que nous avons dans notre église. Na nyinyi ndio nguvu yetu. Amen.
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 Nilisema kama nyinyi ndio nguvu yenu. Na mimi naomba Mungu mkuwe fort. Mkuwe fort kimwili. Msijitie mapombe, usharati itamaliza mwili bure. Amen.
Amen.
Na pia muwe fort spirituellement. Haleluya.
Amen.
Mutie ile energie yenu ya Mungu abapatia yote mkazi ya Mungu. Biblia inasema hivi katika Ecclesiastes 12:1. Inasema hivi. Ndaisoma mu français, pasteur atasoma mu Kiswahili. Souviens-toi de ton créateur pendant les jours de ta jeunesse. Niwaambia ule type, ule rafiki yangu Belgique, anakuwa sasa wakunipa 20 ans. Na anafanya hivi. Ah, maana yake anasikia sasa haizi tena pata 20 ans. Uko na 20 ans. Kumkamata ile 20 ans yako, tumikia Haleluya.
Amena.
Tumikia Mungu. Pastor, tusomee hapo Kiswahili.
Tunasoma Mhubiri sura 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Amina.
Amen.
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 Tunasema kumbuka Mungu wa baba wako siku za ujana wako. Tulisema ya kwanza kama la jeunesse c'est la force de vivre d'une église. Tunaenda sasa kwa deuxième point. Mimi nasema la jeunesse c'est la semence du réveil spirituel. Ukikumbuka katika historia ya Biblia, réveil ama uamsho ilianza na vijana. So na tulisema leo David alikuwa jeune. Tuna historia ya David. By the way, depuis 3 ans sasa hivi tulisema tutatafuta mabiblia hapa. Sasa nilishaka kuwa na mabiblia za mingi mwangu ni za français. Mungu anataka zitafika hii mwaka na container, lakini mimi ningetamani kila jeune wa kanisa yetu, lakini hivyo tuko na majeste, mnaweza download, mnaweza télécharger mabiblia, mko mnasoma Biblia, mjue neno la Mungu. Amen. Mjue neno la Mungu. Mimi nisema David alikuwa jeune, na ule jeune ndio aliuaga nani? Aliuaga nani? David aliuaga nani? David ndio aliuaga Goliath. Haleluya.
Amen.
Bavie batu ya mapawa ule roi bote ba généraux balishindwa kumuua. Jeune ndio aliuaga Goliath. Na wewe unaweza uwa Goliath. Haleluya. Unaweza uwa Goliath mwenye yuko anatetemesha watu kamanyola, wewe peke unaweza kumaliza. Unaweza katika parole ya neno la Mungu unaweza angusha na Goliath. Katika ushuhuda wako unaweza angusha na Goliath. Magoliathi ni wale wenye biko wanatafuta kuharibu kazi ya Mungu, wale wenye wanatuua kiroho, biko hapo nje. Na wewe kama jeune wa Sayuni Kamanyola, mimi nakutakia Mungu akupatie neema ufanane David. Haleluya. Marie était jeune quand elle a accepté de porter Jésus. Marie, mamake na Yesu, alikuwa jeune fille, alikuwa bikira, lakini mjeunesse yake akakubali kubeba Yesu. Haleluya. Jeune, jeune, la jeunesse. Daniel tulisema leo, Shadrach, Meshach, Abednego walikuwa jeune na wakakataa, sasa hawatakula, sio tulisoma leo. Asa sitachanganya na chakula vya mfalme, ijapokuwa vinanona nona viko vinafanya fanya hivi, lakini sitaenda kula. Ijapokuwa bana wamiroite plaisir ya dunia mukamanyola, bana babeba sema hii ni ya mtamu, ase hii pombe ndio ya bien, hii ndio ya bien, ale bafie ase fi a katana nini? Haleluya. Sisi njo banani ba comment on appelle ça? Si njo nilisema mbegu ya réveil kanisani. Na ndio maana nilisema natia motema na ngai na ba. Nani anasema Lingala hapa? Hamjui Lingala? Ah, sasa ndio mko mnanisaidia. Natia motema na ngai na ba jeune. Haleluya. Haleluya. Troisième chose. Nilisema hivi deuxième chose, mnaweza ninyi mnaweza beba réveil Kamanyola. Mnaweza beba réveil kwa masomo, mnaweza beba kwa mafamilia, mnaweza beba réveil mubarabara, mnaweza beba réveil par votre témoignage na ile maisha yenu, style de vie yenu différent. Msifanane na wale watu. Amen.
Amen.
Troisième chose, nisema kama nyinyi ba responsable dans l'église locale. Na mimi na ba heureusement mko na pasteur jeune. Haleluya. Si mnapenda pasteur wenu sana. Sasa mnakupenda pasteur? Bwana asifiwe. Nilitasema hivi. Nataka kuhusia neno moja. Labda haikuwa prévu lakini ndaiongeza. Biblia inasema, inaambia watoto waheshimu baba yako na siku zako zi, lakini mimi napenda ongeza Waheshimu pia viongozi wenu. Mimi napenda tukue na ile nani ya kujua kie ki. Msikuwe na dharau viongozi wenu. Amen.
Amen.
Leo tulifundisha watoto wenu Ecodim. Sio nani anakuwa Ecodim? Ulikuwa Ecodim. Tulifundisha watoto hivi. Kiongozi wenu. Msikuwe watu wa kudharau viongozi. Juu na sasa president wa korana anakuambia leo tutavala hii, leo tutafanya. Hebu sikumafanya sana mnaimba nasema twende gauche, twende droite. Biko nakwambia mwende gauche, wewe unaenda droite. Hapana, kiongozi alisema twende gauche kisha droite. Ni sherti kutii viongozi. Haleluya. Ni sherti kutii viongozi wa kanisa. Sasa vile mko na pasteur na ndio president wa jeunesse, ni sherti kutii. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya. Ni sherti kuwatii viongozi wenu.
Amen.
Msikuwe na néglige viongozi. Muko na wazee wa pasteri kwa pasteur anapita, woko jeune, c'est vrai kuna nguvu kumshinda. Lakini nakusii na mimi nawaheshimia sana, muwatii waongozi wenu. Haleluya. Na ile ilikuwa entre parenthèses kufuatana na ile nilikuwa nasema troisième élément. Nilisema hivi kama hakutuita tu kukuya kanisani tunaimba bien, lakini alituita pia tutumike kanisani, servir dans l'église. Mimi nafurahi nyinyi wote presque kazini wote mnatumika. Nani mwenye afanye huduma kanisani hapa? Nani ndio mwenye hafanye huduma? Mimi na bamingi ni waimbaji. Wewe ufanye huduma na yeye afanye huduma. Ni wawili tu, wengine wote mnafanya huduma kanisani. Na wewe ufanye, na wewe ufanye. Bon, siwe sitawafata, sitawakaza, lakini na wasii tu msikuwe tu ba spectateur. Muingie pia katika huduma za kanisa. Haleluya. Mtumikie Mungu kwa ile don ambayo Mungu akupatia. Mungu amekupa kitu. Kila mtu amepewa kitu na Mungu. Na ni sharti katika ujana wako mtumikie Mungu na ile don. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wamoja wanaweza kuwa intercessor, waombaji kama vile Jafet.
Amen.
Mnaingia kule na Jafet, mnaomba Mungu. Mtu wa maombi anakuwa na nguvu, msimuone vile. C'est un homme très puissant. Msimuone tu ase Jafet, Jafet. Mtu kama anajitia maombi na hiyo siri ya magoti, msicheze naye. Haleluya. Kwa hiyo naye mnaweza enda naye mu cellule ya intercession, mnapiga magoti, mnaomba Mungu. Mungu bajeni. Haleluya. Mnaweza kuwa ba musicien, wewe unapiga muziki. Lakini unayaimba.
Najikaza kidogo.
Unashikaza kidogo. Nikupe micro. Mnitafutie micro. Imba tu kidogo.
Elia, Elia, Elia.
Sio unasikia na hiyo. Est-ce que huko hizi ndio moral? Amwezi haizi ndio moral wewe. Unajua sana. Mr. Ewa. Usha comprendre. Usha nani tena mwingine mwanaye? Ule dada naye nasema naye. Naye yeye choriste mwingine huyu. Eh?
Tunayo hamu kubwa kukutana na Yesu siku moja mbinguni.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Eh? Waimbaji baba. Nilisema ni muda mtu asidharau ujana wako. C'est le moment de servir Dieu katika kanisa. Haleluya. Gilbert, mimi na huyu anayewa.